The Russia Sleep Experiment. Mwaka 1940, kipindi vita vya pili vya dunia vikiendelea, kundi la watafiti kutoka nchini Urusi walipanga jaribio la kisayansi ili kufahamu nini kitakachotokea pale jeshi likipigana vitani kwa mwezi mmoja bila kupumzika. Hivyo basi walianza kwa kuwafungia ndani ya chumba wafungwa watano waliokamatwa wakati wa vita. Chumba hicho kilikuwa kimezibwa na rafu ambayo haikuruhusu hewa kuingia wala kutoka, na mipira ilionekana imeunganishwa kwenye dari. Mipira hiyo ilikuwa inaishia kwenye tanki mojawapo lililokuwapo hapo nje. Kwa makala bora zaidi jiunge nasi WhatsApp kwa shilingi 2500 kila mwezi. Walivyokuwa humo ndani wafungwa hao walipewa dozi ya gesi ambayo ilikuwa inafanyiwa majaribio. Mazumuni ya hiyo gesi ilikuwa ni kuwafanya wasilale kwa siku 15. Wakati wote walivyokuwa kwenye hicho chumba, maongezi yao yalikuwa yanarekodiwa kwenye mikrofoni na walikuwa wanaangaliwa kwenye kioo ambacho kilijengwa upande mmoja wa hicho chumba. Kwa siku chache za mwanzo kila kitu kilikuwa sawa, lakini baada ya siku ya tano kupita, taratibu wafungwa walianza kuonyesha ishara za uchovu na msongo wa mawazo. Pole pole walianza kuchizika, kisha walikata mawasiliano ya kuongea baina yao na kuanza kuongelea kwa sauti ya chini kwenye spika ndogo zilizojengwa kwenye kila kona ya chumba hicho. Baada ya siku 9 kupita, kelele zilianza kusikika zikitoka ndani ya chumba hicho. Askari wa eneo hilo kwenda kuangalia, waliona wafungwa wawili wanakimbia hovyo na wawili wengine ndio walikuwa wakipiga kelele kwa nguvu hadi mwishowe kolodani zao za sauti kukata. Ghafla binivu, kelele zote zilikata na chumba kilijawa na ukimya. Kwa uoga, askari mmoja aliongea kwenye kipaza sauti na kuwatangazia kwamba wanaenda kufungua mlango wa chumba, lakini sauti zilisikika kutoka ndani ya chumba hicho na mojawapo ilisema, "Hatutaki kutoka, tuacheni." Siku ya 15 ilipofika, gesi ya majaribio ilipunguzwa na kuwekewa hewa ya kawaida, yaani oksijeni. Ndipo askari hao waliingia ndani na matokeo walioyaona yalikuwa ya kutisha sana. Mfungwa mmoja alikuwa amekufa na wengine walikuwa wakitumia mabaki yake kama chanzo cha chakula, japo walikuwa wakipewa chakula kila siku kwa muda wote walivyokuwepo humo ndani. Pia walitoa mapande ya miili yao ili kuziba mitiririko ya maji ya kwenda kwenye chemba, yani choo. Kwa muonekano walikuwa wanatisha, na ndipo mtafiti mmoja akagundua kuwa walikuwa pia wanakula mapande ya utumbo wao kwa jinsi ulivyoonekana ukining'inia nje ya mwili wao. Kiufupi, walibadilika hali ya miili yao kana kwamba walikuwa ni mizimu ama wamebadilika kuwa mizimu tayari. Walikataa kutoka chumbani humo, ndipo walitoa askari kadhaa ili kuwatoa kwa nguvu. Walipigana kwa nguvu zao zote ili kubaki ndani ya chumba hicho, hali iliyowashangaza watafiti hao na walishikwa na butwa. Mmoja kati ya wanne waliobaki alivunja shingo yake wakati alivyokuwa akibishana na askari hao ili kubaki ndani ya chumba hicho na hatimaye kupoteza uhai wake hapo hapo. Baada ya kutolewa ndani ya chumba hicho, waliulizwa, kwa nini mlimtumia mwenzenu kama chanzo cha chakula? Wote kwa pamoja wakajibu, inabidi tubaki macho. Wakaulizwa tena, mngependa tuwarudishe kwenye kile chumba kilichojaa gesi? Hawakuongea neno lolote, bali walitikisa vichwa vyao ili kuashiria ndiyo, tunataka kurudishwa mle. Watafiti wote walijawa na mshangao. Baada ya kukusanya ripoti, walikubaliana kwamba ni vyema kuwaua wafungwa wote watatu na kufuta kila kitu kilichotokea kwenye hilo jaribio la kinyama. Na ndipo kamanda mkuu wa hiyo kambi akaamrisha majaribio yaendelee haraka iwezekanavyo, lakini kwa sasa askari wawili inabidi waingie ndani ya hicho chumba na hao wafungwa watatu waliobaki. Kwa kuhofia maisha yao, askari mmoja alichukua bastola na kumshuti kamanda mkuu, kisha akawashuti wawili kati ya wafungwa watatu waliokuwa wamebaki. Mashuhuda wote wa tukio hilo walijawa na uoga na walianza kukimbia ili kuokoa maisha yao. Ndipo askari huyo alimsogelea mfungwa wa tatu na wa mwisho aliyekuwa amebaki na kusema huku akimnyoshea bastola, siwezi kuruhusu mimi kufungiwa kwenye chumba kimoja na mtu kama wewe. Na kisha akamuuliza tena, wewe ni nani? Na akaongezea, ni lazima nijue. Mfungwa akatabasamu akamwambia, unasahau kirahisi sana, sisi ni wewe, sisi ni wenda wazimu tunaojificha nyuma ya fikira zako, tukiangalia na kusubiri lini tutaachiwa. Sisi ni sababu kuu ya nyie kusalia kila usiku kabla ya kwenda kulala na kila asubuhi baada ya kuamka. Sisi ndiyo sauti uzisikiapo pale unapopita kwenye njia iliyojawa na wingu la giza. Sisi tulikuwepo na tutaendelea kuwepo.
Itafika wakati ambapo hamtoweza kutuzuia tena na ndipo tutakuwa huru. Askari akachukizwa na maneno ya mfungwa huyo. Askari huyo akamshuti. Kabla ya kukata roho, mfungwa huyo alisema maneno ya mwisho. Alisema hivi, bila shaka tutakuwa huru. Askari huyo akisaidiwa na mwenzake walianza kuteketeza kila kitu kinachoweza kuashiria hilo jaribio. Hivyo alichoma mafaili na mikanda yote ya video iliyohifadhiwa kwenye kambi hiyo, na hadi mabaki ya watu waliotumikia kwenye hilo jaribio yalichomwa na kisha kufukiwa. Baada ya hapo, askari hao walivaa nguo za kiraia na kutokomea pasipojulikana. Hii ilikuwa ni ajabu, kwani watu waliokuwemo ndani ya hicho chumba walikuwa wakiwasiliana na roho ambazo hazipo katika ulimwengu huu, na hivyo kubadilika miili yao kuwa kama wao. Kwa makala bora, ungana nasi hapa hapa kwa makala zenye mvuto kama hii.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.